Sana. Asante sana. Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kunipa kibali cha kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kwa moyo wake wa dhati kufanya kilimo cha Tanzania kiwe kilimo cha kuwaletea wananchi chakula, kuleta ajira, lakini vile vile kiwe kilimo cha kibiashara. Nampongeza sana rais wangu, lakini nampongeza makamu wa rais Dr. Mpango kwa uhamasishaji wa zao la mchikichi. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Bashe, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Kilimo. Hongereni sana kwa kazi mnayoifanya. Mheshimiwa Spika, nitakuwa sijatenda haki nisipompongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Kassim Majaliwa Kassim kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu nitajielekeza katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, eneo la mchikichi. Eneo la pili nitazungumzia mbolea. Mheshimiwa Spika, kwa nini nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu? Tangu 2018 serikali ilipoamua mchikichi kuwa zao la kimkakati, amekuwa akija mkoani Kigoma kuhamasisha kilimo cha zao la mchikichi, na wananchi walihamasika na wanaendelea kuhamasika, na kwa sasa ni miaka mitano michikichi ile aliyokuwa akihamasisha na mchikichi aliyoupanda yeye mwenyewe katika JKT Bulombora, mchikichi ule tayari umeisha anza kuzaa matunda. Mheshimiwa Bashe, naibu wako ameshafika Kigoma. Ninakuomba Mheshimiwa Bashe, ukimaliza bunge hili Mheshimiwa Bashe, uje ujionee maajabu yanayofanyika mkoa wa Kigoma katika zao la mchikichi. Gereza la Kwitanga wanafanya vizuri sana, wana mashamba makubwa sana ambayo tangu kilimo cha mchikichi kilipoanza kuhamasishwa wameweza kulima. Lakini JKT Bulombora wana mashamba makubwa sana na wanaanza kuzalisha michikichi kugawia wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashe, tunakuomba ufike Kigoma. Mheshimiwa Spika, wananchi wamehamasika, wamelima, bado kuna changamoto kwenye miche ya michikichi, mahitaji bado ni makubwa. Lakini nishukuru serikali kwa kutenga ruzuku kwa ajili ya miche ya michikichi. Ninakuomba sasa Mheshimiwa Bashe, michikichi hiyo ifike Kigoma. Mheshimiwa Spika, benki ya TIB, wananchi wamekuwa wakihamasishwa kwenda kuomba mkopo TIB, lakini ni ukweli usiofichika, masharti bado ni magumu. Niiombe serikali kupitia waziri wa ardhi waweze kupimiwa mashamba yao ili waweze kupata hatimiliki, mashamba yao yaweze kuwadhamini, hatimaye waweze kukopesheka. Lakini hivi hivi bado masharti ni magumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali ihamasishe waziri wa ardhi, wananchi wapimiwe mashamba yao wapate hatimiliki ili waweze kukopesheka kupitia hatimiliki zao. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuzungumzia kuhusu mbolea. Ninamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwapatia wananchi mbolea. Tuliipata mbolea ambayo wananchi wameweza kupata kwa shilingi 70,000. Kwa kweli tunashukuru. Kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kigoma ninashukuru sana kwa mama kuweza kutupatia mbolea ya ruzuku. Bado kuna changamoto. Mheshimiwa Bashe, nikushukuru kwanza.
Yalipokuwa yakitokea matatizo madogo madogo wakati wa ugawaji wa mbolea, kila tulipokupigia simu ulipokea simu na ulitoa maelekezo na watendaji wako waliweza kufanya kama ulivyowaelekeza. Mwanzoni mbolea zilikuwa zinapelekwa makao makuu ya wilaya. Ninakuomba sasa Mheshimiwa Bashe, mbolea ziende kwenye tarafa, ziende kwenye kila kata, ili kila mwananchi atakapohitaji mbolea iwe karibu yake, kwa sababu wananchi wamepata mateso sana kwa ufuatiliaji wa mbolea kutoka vijijini kuja makao makuu, waliweza kupata shida sana. Walilazimika kulala mjini siku mbili tatu wakipanga foleni kusubiri mbolea, lakini walilipia nyumba za wageni ili waweze kujihifadhi wakati wanasubiri mbolea. Naomba marekebisho yafanyike ili waweze kunufaika kwa kupata mbolea bila kupata shida. Lakini vipo vifungashio, Mheshimiwa Spika. Mara nyingi mbolea inafungwa kwenye mifuko ya kilo 50, kilo 25. Wale wakulima wadogo wadogo na hata hasa kina mama wengine ambao hawana uwezo wa kununua mfuko kilo 50 au kilo 25, naomba uhamasishe iweze kuwepo mifuko ya inayofunga cha kilo 20, kilo 15, kilo 10, kilo 5 hadi kilo 2, ili mbolea iweze kuwafikia hata wananchi wa kipato cha chini. Mheshimiwa Spika, naomba nimuombe waziri, yapo malalamiko ya mawakala waliofanya kazi ya kusambaza mbolea zaidi ya miaka 5 na wamekaa kwa matumaini kwamba ipo siku watalipwa pesa zao. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuulize, je, watu hao watalipwa pesa hizo wanazozidai? Na kama hawatalipwa, waambieni ukweli, waache kusubiri wakati uwezekano wa kulipwa pesa hizo haupo. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, ninaunga mkono hoja.
Asante sana.